Ni baraka kwenye familia ya MARIOO na PAULA baada ya kupata mtoto wao wa kwanza, wanamuita Princess AMARAH. Na unaona kabisa jinsi ambavyo MARIOO mwenyewe, PAULA, Kajala wanafurahia kwa hiki ambacho wamekipata. Of course mtoto ni baraka, na kama unakumbuka siku ambayo aliposti kwa mara ya kwanza kuonyesha kufurahia kumpata mtoto wake wa kwanza, MARIOO aliandika tu kwanza na kusema asante Mungu kwa baraka hii ya mtoto. Tunashukuru kwa mtoto wetu wa kwanza ambaye ndio Princess AMARAH. Mungu akukuze, akujalie afya na baraka tele. Asante malkia wangu, akimshukuru hapa PAULA na kumwambia unastahili kila kilichopo ndani ya uwezo wangu. Mungu akubariki sana. Sasa hii aliposti siku ambayo alimposti mtoto wake kwa mara ya kwanza na kushukuru. Furaha imeendelea kwa sababu pia ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, MARIOO muda mfupi uliopita ameposti video ikimuonyesha amembeba binti yake huyu AMARAH akiwa na mkwe ama bibi yake AMARAH Kajala. Alafu kwenye caption MARIOO akaandika baba na bibi yake na Princess AMARAH na kuweka kimoji cha kopa. So utaona ni furaha kubwa sana kwa MARIOO kupata mtoto wake wa kwanza. Sasa nataka nikuletee maana ya jina AMARAH, kwa sababu kwanza inapotokea labda mtu amepata mtoto wa kwanza ikiwa wa kike au wa kiume, waga kuna kupendekeza jina. Wengine wanakwenda kwenye vitabu vya dini kuangalia majina mbalimbali, na kuna ambao pia wana Google kuweza kupata jina sahihi la kumuita mtoto wako. Sasa nakuletea maana halisi ya jina AMARAH. MARIOO na PAULA, pengine hili umelitoa wapi? Sasa hili jina AMARAH ni la kisasa kwa watoto wa kike na sio la karne nyingi sana huko nyuma. Historia ya jina hili inaweza kuwa ya mizizi kutoka Afrika na Amerika pia. Jina hili kiasili kabisa ni AMARAH, lakini maisha yanavyozidi kubadilika kuna vitu pia vinabadilika kama matamshi. Hivyo AMARAH limetolewa kutoka AMARAH. So kimatamshi linafanana, ila jinsi ambavyo linaandikwa ni tofauti. Lenyewe linaandikwa AMARAH ile ya Kiswahili, yani ni AMARA, ila kwa sasa kisasa kama vile limeongezwa mbwembwe linaitwa AMARAH, ambapo kwenye A mwisho unaweka H. So kimaandishi ni tofauti, ila kwenye kutamka inafanana. Sasa hii pia ni sawa na jina kama Jaden ambalo kiasili ukifuatilia kutoka Biblia ni Jadon. Baadaye yakatoka majina mengi kama Jaden na Jaden. Tuangalie kabila la Igbo ambalo liko Nigeria. Jina hili lina maana gani? Kwa Afrika utalipata nchini Nigeria kwenye kabila la Igbo, ambapo jina AMARAH linamaanisha neema, yaani neema ya Mungu. Na neema ni jambo lolote ambalo binadamu anapata katika maisha yake. Neno hilo kwa Kiswahili ni pana, lenye maana mbalimbali kama vile mema ya kiroho na ya kiuchumi, lakini zote zinaelekea.